Siku ya leo sio tukutana mahali hapa tena. Asante, asante, asante. Ume zao ndio kichwa la neno.
Na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Inasema ya kwamba hii kitabu aliandikia wakina mama ambao waliokuwa katika nchi ya Yerusalemu. Ume zenu, msijione ya kwamba tuko ukimbizini. Network hakuna potea, hakuna sawa sawa tena. Wa kwanza wewe pale kwako muombe maji, mama hashikiki. Tuana hubiri watu, anahubiri watu nini? Unaona kweli huruma sana wa ndugu zangu. Nyumbani baba yangu mna makaa Hapana. Wewe ulikuwa unajua friji wewe. Ulikuwa unajua friji. Mimi tuchana tuzuri tuzuri hivi ndio nakucheka. Hapana. Hapana, na mimi niangalie niko mke wako. Amen. 9. Bila kukawia, nawashukuru Mungu kwa siku ya leo sio tukutana mahali hapa kusikia neno la Mungu pamoja. Nashukuru Mungu kwa mchungaji wetu wa kanisa pamoja na baraza lake lote kutupatia nafasi kama na hii sisi wakema kusemea kwa siku ya leo. Yaani hii ni furaha kubwa tena, asante, asante, asante. Kwa kweli leo ni siku ya upekee kwetu sisi wanawake. Yaani kuwepo mahali hapa sio jambo rahisi wa mama wa kina mama. Yaani jambo la kushukuru wazee wetu na baraza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bila kukawia, leo tutazungumza kuhusu wamama kutii waume zao, ndio kichwa la neno. Wamama kutii waume zao. Tusome katika kitabu cha Petro, Petro wa kwanza 3:1 hadi 6. Tusaidie mwalimu kusomea taratibu taratibu, najua sina wanawake akili ni kidogo sana.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Petro mtume, waraka wake wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tuangalie wote tukisha kuona na tusome wote kwa ujumla. Neno la Mungu linasema hivi: kadhalika nanyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Simama kwanza. Simama.
Asante.
Tunasikia hapa Petro anavyosema hapa, enyi wake watiini waume zenu. Ikiwa kama kuna wengine ambao hawajaokoka. Twende kwanza.
2 inasema, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu.
Soma kwanza. Biblia inatuambia hivi, wakitazama mwenendo wenu safi na wahofu. Mnasikia Biblia inasema hapo?
Yes.
Mtekeleze vizuri wakina mama. Twende.
3 inasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Inasema ya kwamba 3, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje wala kwa dhahabu. Twende.
Ile inasema, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu,
Bali uwe utu wa ndani pasipo mapambo inavyoonekana. Twende.
iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Iliyo ya thamani kubwa mbele za Mungu. Twende.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani,
Ndivyo walivyojipamba wamama watakatifu wa zamani
waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao.
waliotumaini Mungu na kuwatii waume zao.
6 inasema, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Amen.
Sita inasema kama vile Mtii mume wake akamuita Bwana. Sasa tuende hii kitabu cha Petro, tusikie jinsi kinavyoongelea hapo wakina mama. Kila mtu alisikia na sikio lake. Sasa Petro hii kitabu aliandikia wakina mama ambao waliokuwa katika nchi ya Yerusalemu. Tunaelewana vizuri? Walikuwa katika nchi ya Yerusalemu. Wakati walikimbia Asia ndogo, ndio Petro akawaandikia hiki kitabu, kwa sababu kule huko kwenda kule wasijivuruge, wasimsahau Mungu. Akawaambia, nyinyi wamama mliokimbilia Asia ndogo, nyenendo yenu na hali yenu yote na tabia zenu, mutii waume zenu. Msijione ya kwamba tuko ukimbizini, tukae vile tunapenda. Hapana, mkaa kutii waume zenu, mnyenyekee chini ya miguu ya waume zenu, kwa sababu huku Asia ndogo kuna wengi ambao hawajajua Yesu. Kupitia nyinyi wakina mama ambao mliokimbilia huku kutoka Yerusalemu, ni wakiona mwenendo yenu, wakiona kauli zenu, wakiona jinsi mnavyotii waume zenu, watageuka, wataogopa Mungu. Wakina mama, niwaambieni ya kwamba huyu Petro kama aliwakazia vile na kufuatana ya kwamba kula alipokwenda Asia wanaweza kumsahau Mungu, wanaweza kusahau Mungu wakina mama. Ndio maana Petro aliwakumbusha haraka sana, msijisahau mnapokwenda, nyenyekeni chini ya miguu ya Yesu. Ni nani huyo Yesu? Ndio kanisa. Kristo ndio kanisa, ndio kichwa cha kanisa. Ndio maana Petro aliwaambia wasijivuruge. Kule kuna watu ambao wajue Yesu, wakiona hao wakina mama ambao walitoka Yerusalemu kufika kule, wale watu wa Asia ndogo, wakiona tabia zao wanavyonyenyekea chini ya Kristo, wataogopa na wenyewe. Wakina mama wale wenzetu wa zamani sio wao tena, sisi sio kwa siku ya leo. Tuogope Kristo wakina mama. Kristo ni kichwa cha kanisa, ni Bwana wetu, ni Bwana wetu. Tumuogope Kristo. Mama ulipo hapa, geuza matendo yako, nyenyekea chini ya Kristo, umuogope Mungu. Hivi tunapoingia hapa, yuko hapa yeye Bwana mwenyewe yuko hapa. Sasa muone ajabu Bwana wetu alichotufanyia sisi. Akatuma Roho Mtakatifu ndani yetu ili kukagua hali yetu tunazo sisi wakina mama. Tuwe na mwenendo mzuri, tuwe na tabia za kufanana Kristo. We mama, uwe na tabia za kufanana Kristo, mwenendo wako ufanane Kristo, hata uvute wengine kwa Yesu. Na wewe usikie kwamba jana kwenye wewe sio bibi harusi, wewe bado ungali mchumba, wewe bado ungali mchumba wa Yesu Kristo. Kwa sababu ungali mchumba, bado ungali unachunguzwa tabia zako, kauli yako, mwenendo wako kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama, Kristo anapenda wewe uwe na mwenendo mzuri. Na tena Petro akamwambia wale wa mama, kujipamba kwenu kusio kwa nje, bali kuwa utu wa ndani. Unaona, wamama wengi wanajipamba kwa nje. Anasukwa nywele nzuri, anavalia mavazi ya dhahabu na vingine vya bei bei. Afu sasa ona atakapoingia kanisani, yeye anakuja nyuma, anakuja nyuma kabisa, anajiremba kwanza huko, anajiremba, anajiremba, anajiremba. Baada kisha jiremba, hapo ndo anakuja. Hata mhubiri hapa anapoteza network. Sasa watu wanamshangaa, mhubiri anashikwa na nini? Mbona mhubiri kama yule anapata shoti? Kuangalia nyuma hivi ni balaa. Yaani anakuja na jiremba kabisa, ili watu wamuone yeye ni mzuri sana. Sio hivyo kina mama, sio kujibu tunaambiliwa, kujibu kukua kwa utu wetu wa ndani. Safisha roho yako. Kaa kama vile akina mama anavyostahili kukaa, jistiri kwa manguo yako, jistiri jinsi ulivyo. Wamama wengi wa jamani, Jue nani? Sasa huku Marekani, sasa kama kuvaa nguo kanisani kujipamba, nani anaweza muona? Gani mtu tamuona? Mpaka aje anasema hivi kwa sababu watu wote wamuone, wa mapastari huku washangae, wapoteze network kwa ajili ya mtu ambaye anakuja nyumba tu. Bwana turumie. Bwana turumie tena. Wamama, tutii Kristo. Niwaambie kitu. Siku moja Yesu alienda ngambo ya bahari na wanafunzi wake. Alipofika kule wakakuta mgonjwa, yani mwenye mapepo. Ule alipomwona Yesu akatamani achukue majiwe ampige Yesu. Utaweza wewe kupiga Yesu majiwe? Sasa baada ya hapo yale ambayo ilikuwa ndani yake ya mapepo ilikuwa ndani yake ikatoka. Akaenda kunyenyekea chini ya miguu ya Yesu. Twende sasa mama yake Mungu wa pepo. Naye alikuwa na homa kali. Alipomuona Yesu naye akaenda akanyenyekea chini ya Yesu miguuni pake. Wamama tunaambiliwa tunyenyekee chini ya miguu yake, kwa sababu yeye ndiye kichwa cha kanisa. Yeye ni Bwana wetu, ndio kichwa cha kanisa. Nyenyekeeni miguu kwa Yesu. Achana tabia mbaya. Ni ache tabia mbaya mimi mwenyewe hapa. Tumuone Yesu, tumuogope Yesu. Yesu ana sheria zake ambazo anatupatia sisi. Aleta Roho Mtakatifu, anakuangalia tu. Wewe ukiendelea kama husikii, haupati kubadilika, haupati kuleta wengine kwa Yesu, atakuacha. Ataenda zake kwa wengine, utabakia tu changarawe. Hapo ukibakia changarawe, si ndio balaa. Muone gisi, nitasema kwanza kitu kidogo. Muone gisi mwanaume kikataa mwanamke. Network hakuna potea. Hakuki sawa sawa tena. Hivi nawaambia ni kweli. Mwanaume akikataa mwanamke, hakika yule mwanamke kwake mzuri. Kama vile anataka kutoka na pepo. Kwa sababu ana sheria tena inamshika tena. Ana sheria. Akipenda kutoka hapa aende kwa mzee wangu Chibiringi hapa, akuja saa 1 usiku. Ni sawa. Nani matamkotroli? Hakuna. Anakuwa kizezeta. Unasikia? Na ndivyo ilivyo Roho Mtakatifu. Akitoka ndani yako wewe mama, utabaki kizezeta. Dhambi zote ni zako. Uambiliwe hivi. Kuambiliwe hivi. Tuache dhambi wa kina mama. Nyenyekeeni chini ya miguu ya Yesu. Uwe na kauli nzuri, uwe mvumilivu, uwe na adabu. Bwana atakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana atakusaidia. Wewe mama Mkristo, wewe ndio matetano. Wewe ndio usharati. Wewe ndio kila kitu cha uovu kipo ndani yako. Langu mwana mama akasikia nani mwenye anahubiri kule? Ni mama Christine. Mama Christine kwa waume wa watu. Kila mwanaume ni watu, kila mwanaume ni watu ndio anahubiri kule mbele. Hapana. Leo tunasema uongo. Ule mama chafu sana ule. Chafu, ajiheshimie. Waume wa watu ni kuokota okota, ni kuokota okota tu. Yeye kwenye matetano ni wa kwanza. Kila kitu cha uovu ni wa kwanza. Wewe pale kwako muombe maji, mama hashikiki. Ndio anahubiri watu. Anahubiri watu nini? Unaona kule huruma sana wa ndugu zangu. Tugeuke wakina mama, tuwa mama mfano bora. Tuwa mama wenye kutii Kristo, maana Kristo ndio kitu cha kanisa. Ndio Bwana wetu. Ha? Muone sasa. Wewe unaitwa mchumba kwa Yesu Kristo. Lakini kuna siku uchumba utaisha. Kuna siku huu uchumba wako utaisha. Mwalimu, tusomee katika kitabu cha Yohana 14 kuanza hapo mwanzo mstari wa kwanza. Tuko haraka haraka. Tunapewa masaa madogo tu. Yameisha. Sio mingi.
Tunasoma Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu 14 mstari wake wa kwanza. Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amen.
Nani anaaga hapo? Mchumba wetu, semeni mchumba wetu.
Mchumba wetu ndio anaaga hivyo, anaaga asema naenda kuandalia mahali huko, mahali takapokuwa ninyi mtakuwepo. Nyumbani ya baba yangu mna makao. Mna makao mengi. Lakini singelewaambia. Angesema na makao mengi kule. Lakini anaona ya kwamba nyumbani ya baba mna makao mengi. Na ndio maana mchumba wako, sikia kila mama kwa mchumba wako anaenda kukuandalia mahali sehemu baba yake anapokaa. Ukikaa vizuri, matendo yako yakimpendeza, kama yeye mwana wa Mungu, kama yeye mchumba wetu hakutoroka wewe, hakutoroka mimi, tutakwenda kukaa mahali pazuri ambapo Bwana wetu harusi ametuandalia. Na huu muda sasa hautaitwa tena mchumba, utaitwa bibi harusi. Mama, badilika mayangu. Ita wengine kwa Yesu. Usikuangalia angalia macho kutomatomolea macho hivi na uko pale pale tabia zako. Mtii Kristo. Nyenyekea chini ya Kristo. Ndivyo anavyopenda Kristo. Akina mama wao kipaumbele, wa mama zetu wabadilike. Huku mitaani mnapokaa huko, ule ni Mkristo. Ukiingia nyumba ya mtu wa mama, ukikaa tu wima hivi na utambuka, hapa hakuna kitu. Hapa huyu mama anaokoka. Dakika kidogo tu utatambua, hata ujaze na Roho Mtakatifu, lakini utatambua tu. Wa mama tubadilike, tunapewa dakika, nasema nishapitisha. Kuna dakika kidogo tu tunapewa. Mubadilike tabia. Mwito wa kiama bora. Ona hapo zamani Esther kwa sababu kunyenyekea aliokoa taifa lake. Esther aliingia kinyume na sheria kwa ikulu ya Bwana wa mume wake. Wayahudi ile wakati ukiingia nyume ya sheria kule utauawa, utapona wewe. Lakini Esther aliingia kinyume na sheria na akafika na akafanikisha. Kwa nini? Kwa ajili alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtiifu, alikuwa mwenye kauli nzuri. Tuangie mfano mwingine, mama nao alikuwa na walekazi wake wawili. Alipokimbilia kwa Moabu huko, alipata mambo ya ajabu, sitasema mengine kwa sababu mtu ameshaenda. Kule alipokimbilia kule alipata balaa ule mama. Watoto wake wawili wote wakafa, mume na pia kafa. Lakini alijua alikuta kwamba mtafanyaje. Akaambia wale kazi wake, wa mama, mimi sitawaoa. Waume zenu wote wameshakufa. Kila mtu aende kwao, aende kwa kwani mungali watoto. Lakini pale alipokuwa pale, Orpa alirudi. Lakini Ruth alisema, mama, mimi siwezi kwenda kwetu. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Nchi yako itakuwa nchi yangu. Watoto wako yani aliambatana pamoja na mama yake Mungu. Kwa sababu ya nini? Mama yake Mungu hakuwa chui. Alikuwa binadamu ambao walivyoishi na walikazi wake, akaona mama huyu anafaa kuishi na yeye. Wakaishi wote. Cha ajabu ilikuwa mama ule binti akaolewa na mwanaume mwingine, lakini hakuacha mama yake mkwe. Alimkumbatia kwa sababu alikuwa ni ubinadamu wa mama mkwe, alikuwa modari, alikuwa binadamu. Wewe mama mkwe uko wapi? Mtoto mwenzako ndio moto. Mtoto mwenzako ndio hivi. Mtoto mwenzako ndio hivi. Yaani maneno mengi kwa mtoto mwenzako. Igeni mfano mama Naomi. Mlikazi alimng'ang'ania, alikataa kwenda kwao. Ina maana yule mtoto mwanamke hakuwa na familia yake. Alikuwa nayo. Lakini kwa sababu ya uzuri wa mama, hakuwa chui, hakuwa anajiona, alikuwa mama mwenye kuwa siku. Ndio maana mwelekazi akamkumbatia. Wa mama tunapewa dakika kidogo sana. Kulikuwa mifano nyingine lakini naona muda umeshaenda. Sitayaongelea tena. Lakini ujue ya kwamba mama, badilisha mwenendo wako. Mtii Kristo. Tafadhali mtii Kristo. Hita wengine kwa Yesu. Bwana wako atakapoona mchumba wako unavyoyatenda hapa duniani, atakuongeza taji. Hapa kulikuwa na andiko ambapo mtu akiwa hodari atapewa taji, lakini tuweze kuisoma, muda umeshaenda. Aha, twende hapa kwa waume. Kwa waume zetu sasa, hii ilikuwa kiroho, yaani tunaangalia kindani ya kiroho.
Nilivyokuwa kimwili sasa. Sasa waume zetu, wamama mnaambiwa kwa mtii waume zenu. Nyinyi wakina mama, kauli zenu ni hatari kwa waume zenu. Yaani mkifika huko Marekani ni hatari kabisa. Nyumba nyingi ishakuwa hivyo upande mmoja. Yaani upepo ukija unapeleka, hauna kazi. Wamama wengi wamejaa nyumbani kwao, wamama wengi wamejaa mitaani kutukutii waume zao. Nyenyekeeni chini ya miguu ya waume zenu. Mwanaume ndio kichwa cha nyumba yako. Mwanaume aliyekutoa kwenu ndio kichwa cha nyumba yako, kama vile alivyo Kristo kichwa cha kanisa. Wamama tupo? Tupo wakina mama? Okay. Asante. Unakuta we mama, tabia kidogo. Unakuta we mama, mme wako anaenda kazini na asubuhi anakuja na saa 9. Wewe unaenda saa 10 unakuja asubuhi. Lakini bado mama haujielewi, haujielewi, haujielewi kabisa. Huku mitaani unazurura huku tu. Muda kwa kazi ukienea unakuja tu na sasa mtoto anakuuliza, Fatuma, ama baba anaweza kuogaga mbio mbio, unaenda tena kazini. Kazi ndio maneno kuoga kazini. Ama mbona kutuachia chakula? Mafriji, awali mafriji inajaa. Sasa baba na yeye koma. Unasema kwa sababu wewe. Kauli. Haraka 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 unaenda. Mume wako anakuja. Mwanaume anapoteza network. Mtoto mama shirika kazi inasema chakula anasema wewe upige mwenyewe huko na mikopo sio wenyewe waporomosha. Wewe mwenyewe ujipikie mwenyewe. Friji asema ziko zinang'aa pale kila kitu. Sisi watu wa ngozi nyeusi hatukulea waume zetu hivyo. Kwa nini mnakuja badilika na Marekani? Kuna nini Marekani kitu cha ajabu sana. Sisi watu wa ngozi hii hatukufanikishwa kuwa na tabia kama hiyo, kwamba waume zetu jiko. Hapana. Wewe ulikuwa unajua friji wewe. Ulikuwa unajua friji. Mimi niko hapa hivi kuona friji ni hapa hivi Marekani. Ha? Hapo naambia mume wako friji iko pale. Huko na mimi Marekani pale. Kumbe hiyo kitu kinachoka tu. Ha! Wewe mama, ulifunzwa na nani? Mume wako alafu tena kitu kingine. Mume anauliza kama yuko pale. Ama Fatuma. Mbona hivi? Utamfanya macho yako hiyo. Hata mwanaume anaogopa. Hata mwanaume anaogopa kabisa. Wewe mimi ngana kazi yangu hapa na vijana njala, wote kusura mkono. Ni Marekani hii. Hapa kuna banana. Kuna wasichana mmoja kwa anakalia waume zao huko tukifika Marekani. Ndio nitamkomesha. Itashuka itashuka hadi chini. Huko Marekani. Hebu sikia habari za Marekani. Nitamshusha. Mume wako. Mme anga akingaliki tu naongea mambo mawili mwisho kwa kutano. Sasa wewe akifika hiyo tano yako mwisho kwa 30. Tena unasemea wima. Sipokuwa. Unasemea wima tena. Hauna hata woga. Hauna hata woga kuona mume wako ni mume wangu, ni kitu cha nyumba yangu. Anaenda kunioa kwetu, mimi siende kumuoa kwao. Yeye ndiye anaenda kunioa kwetu. Tunamsemea wima. Wakina mama, tunaangalia macho wapi? Atakutoroka, ataenda kwa Christina kule. Baadaye unabaki unalia. Baadaye magomvi yanaingia. Muwe na kauli nzuri kwa waume zenu. Ukiwa na kauli nzuri mama, ukinyenyekea chini ya miguu ya mume wako, ukijua kwamba mimi nimeolewa na huyu ndio kichwa cha nyumba, utajua siri ya mume wako. Hawezi kukuambia kwa sababu uko mbalimbali. Mkosa adabu ni wewe. Kila kitu ni wewe. Ukitaka kuongea kama vile unaongea mtoto mdogo. Sio hivyo. Mtii mume wako kama kichwa cha nyumba yako, na mtii Kristo kama kichwa cha kanisa. Maneno yanafurika bado muda unaenda. Watii waume zetu. Tutii waume zetu. Tutii waume zetu. Mama Mkristo uwe na kauli kwenye kuwa mume wako mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazina muda unaisha. Sasa hapa kulikuwa andiko Kuongelea tu wamama wamama tu wamama wamama tu. Hebu angalia kwanza kama iko hapo mle Wakolosai 3:18. Kama iko maisha. Dakika tu kidogo.
Wakolosai ngapi?
3:18.
Tunasoma Wakolosai 3:18.
3:18.
Tunasoma katika jina la Yesu. Nyinyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. 19
Nasema 3:18.
19. Hii ni 3:18.
Wakolosai.
Ni hapo.
Ni hapo. Soma.
Tusome 10 tunaanza
Haijasema Bwana hapo.
Wakolosai 3:19.
Haijasema Bwana.
19 sasa ndio
19.
Wewe sasa. Tuendelee.
19 nasema hivi: nyinyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. 12.
Kitabu ni tofauti. Hiki kitabu kinasema msiwe wakali wa wake zenu. Nyinyi wa baba tagusa kidogo something na nasi kubebelewa hapa kuhusu sisema tu wa mama tu, hey, yani sisi tuko makosa tu. Mbona kutetana kwa baba pale? Unasemaga hivi. Sasa ni hivi, wa baba mnaambiwa kama si wakali kwa waume zenu. Au wamama wanapewa kutii nyinyi. Nyinyi msi wakali. Hicho ndio kinasema hivi. Mke akikuuliza kwa sauti nzuri, mjibie kadhi alichokuuliza. Kuna wanaume wengi hawapeleki kucheka na wake zao. Unakuta sehemu nyingine. Akifika nyumbani kwake chui. Yaani chui inaingia. Hata mwanamke akimuona aenda chooni marafiki kukojoa. Chui inaingia. Mke akimuuliza mke akimuuliza eti hacheki kabisa. Yaani hata mwanamke anavumilia tu hivi. Lakini akienda sehemu akiangalia hivi, kuchungulia kudirisha. Ndio wangu yule anacheka pale. Kumbe anacheka na Mungu wangu wewe. Hapana, tusiwe hivi wa baba. Ingine kitabu hapo cha Mithali kinasema kwamba wapendeni wake zenu wa ujana wenu.
Amena.
Asi kwa sababu mama ishakuwa kama mimi hapa mzee hapa hivi unavyoniona hapa. Hivi kisha kwa kizee. Tena iko wapi? Hapo ndio naona wengine kule, wengine watuchana tuzuri tuzuri hivi ndio nakucheka. Hapana. Hapana, na mimi niangalie niko mke wako.